Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hivi ndivyo hali ilivyo katika kumbi za Mlimani City jijini Dar es Salaam, ambapo wafuasi wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara, ndugu Tundu Antipas Mughai Lissu wakiwa wamebeba mabango. Wafuasi hao wanamsubiria Lissu anatarajiwa kuzungumza na vyombo vya habari leo Alhamisi Desemba 12 mwaka 2024. Mwananchi Digital ipo hapa kukupa taarifa zitakazokuwa zinaendelea kuhusiana na mkutano huo mkubwa ambao taarifa za awali ama taarifa nyepesi nyepesi ambazo zimetufikia ni kugombea ama kutia nia kwa mwenyekiti huyu, makamu mwenyekiti huyu Tundu Lissu kuwania nafasi ya uwenyekiti. Yani joto la uchaguzi tayari limeshaanza kupamba moto ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hivyo wafuasi wake kutoka kanda mbalimbali wapo hapa wakisubiria Mheshimiwa Tundu Antipas Mughai Lissu aweze kufika na kuweza kuzungumza nao kile ambacho ameweza kuwaitia. Lakini kwa nyepesi nyepesi ni Mheshimiwa Tundu Lissu anataka kuweka nia ya kugombea uwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Zipo taarifa zinazosema kwamba Mheshimiwa Mbowe anaweza kaiacha nafasi hiyo, hivyo Mheshimiwa Tundu Antipas Mughai Lissu anajikoki ama anajiandaa mapema zaidi kuweza kuwania nafasi hiyo ya uwenyekiti. Kwa sasa nafasi yake ni makamu mwenyekiti, lakini kwa hamu kubwa na ghamu kubwa anaitaka nafasi hiyo ya uwenyekiti ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hivyo baki nasi Mwananchi Digital, tutakupa taarifa juu ya kile ambacho kitakuwa kinajiri kutoka hapa katika kumbi hizi za Mlimani City. Kaa nasi.
People's power! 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 People's power!
Haji kwa sababu
People's power! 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 People's